Siku ya leo ninataka kuongea juu ya kufikiria kabla haujaongea. Thinking before you talk. Ni vizuri sana unapoongea, kwanza ufikirie unaongea nini na unaongea juu ya nani. Maana ukizoea kuongea anything na uzoee kuongea juu ya anybody, utajikuta finally hata unaongea kinyume na Mungu aliyekuumba. Kwa hivyo ni vizuri kufikiria kwanza unapoongea, unaongea nini na unaongea juu ya nani. Kuna watu hata kwa sababu ya kuzoea kuongea juu ya anything na kwa sababu ya kuzoea kuongea juu ya anybody, huwa wanaongea hata juu ya wale hata wamekufa. Na kwa hivyo siku ya leo ninataka tuangalie watu ambao walikuwa wamezoea kuongea juu ya kila mtu na finally wakaenda too much, wakaongea hata juu ya Mungu, yaani wakaanza kumsengenya Mungu. Na hao ni watu ambao wameandikwa in the book of Malachi chapter 3 and verses 13. Biblia inasema ya kwamba mmesema mambo magumu dhidi yangu, asema Bwana. Ngai akiuga atĩ nĩ mwarĩtie maũndũ maritũ igũrũ rĩakwa. Na Biblia ya Kikuyu inasema ya kwamba gĩcambanio kĩanyu nĩkĩnginyĩrĩire ndĩ matu-inĩ. Masengenyo yenu imenifikia nikiwa mbinguni. Na kwa hivyo hawa ni watu ambao walikuwa wamezoea kumsengenya kila mtu, watu wakubwa na kwa wadogo. Wakaendelea hivyo mpaka wakafika point ya kumsengenya Mungu wetu aliye mbinguni. Naye Mungu akasema ya kwamba mumeongea mambo magumu juu yangu. Akaendelea kusema, hata hivyo mnauliza, tumesema nini dhidi yako? Walikuwa wanauliza, tumesema nini dhidi yako? Mtu ambaye amezoea kuongea kinyume na kila mtu, hata hajuagi akiongea, maana amezoeza ulimi wake kuongea negative juu ya kila mtu. Hawa watu waliongea kinyume na Mungu na waliongea mambo mazito ambayo hawakuwa wanafaa kuongea. Na ndio nimekwambia ya kwamba ni vizuri ujiangalie unapoongea, unaongea juu ya nani na unaongea nini. Mstari wa 14 ninasoma Malachi 3 chapter from verses 11. Sasa tuko mstari wa 14. Biblia inasema Mungu akaendelea kusema, mumesema ni bure kumtumikia Mungu. Na kwa hivyo hawa ni watu ambao walikuwa wamechoka kwa kumtumikia Mungu. Hawa ni watu ambao walikuwa wanamtumikia Mungu, alafu wakafika mahali wakashoka. Kwa hivyo mtu ambaye ameshoka asipojiangalia, huyo mtu ndiye anaweza ongea anything na aongee juu ya anybody. Na kwa sababu kila mtu anaweza shoka Ukichoka ni vizuri ujiangalie vizuri, unaongea nini na unaongea juu ya nani. Hawa watu walikuwa wanamtumikia Mungu wakachoka, na walipochoka wakaanza kusema ya kwamba ni bure kumtumikia Mungu. Na neno linasema ya kwamba kazi ambayo huwa tunafanya ya kumtumikia Mungu, jambo lolote ambalo huwa tunafanya tukimfanyia Mungu sio ya bure katika Bwana. Lakini hawa wakafika mahali wakasema ya kwamba ni bure kumtumikia Mungu, ni bure kutumika kwa Mungu, ni bure. Na mjue ya kwamba mambo ni mengi ya kuchosha mtu anapotumikia Mungu. Maana unaweza kumtumikia Mungu hata ukose appreciation kwa watu. Na sio vizuri kumtumikia Mungu ukigojea appreciation kutoka kwa watu. Hapana. Kama vile ambavyo mtu mmoja alisema ya kwamba tenda wema nenda zako. Vivyo hivyo ni vizuri unapomtumikia Mungu umtumikie Mungu alafu uende zako. Maana sio lazima upate appreciation, sio lazima uambiwe asante, sio lazima uambiwe congratulation. Na kwa hivyo hawa watu wakafika mahali wakachoka, wakaanza kusema ya kwamba ni bure kumtumikia Mungu. Alafu wakaendelea kusema ya kwamba tumepata faida gani kwa kushika maagizo yake na kwenda kama waombolezaji mbele za Bwana mwenye nguvu zote. Wakaanza kusema ya kwamba tumepata faida gani? Tumepata faida gani kwa kumtumikia Mungu? Tumepata faida gani kwa kuzishika sheria za Mungu na kumlilia na kuomba? Hawa ni watu ambao walikuwa wamechoka kabisa. Kuomboleza, kuenenda kama waombolezaji mbele zake. Ni watu ambao walikuwa wamechoka, na haya ni maneno ya watu ambao walikuwa wamechoka. Watu wakichoka huwa wanaongea hivyo. Tumepata faida gani kwa kuomba? Tumepata faida gani kwa kufunga? Tumepata faida gani kwa kuzishika sheria za Bwana? Tumepata faida gani kwa kujitolea kwenye madhabahu ya Mungu? Tumepata faida gani kwa kufanya ile kazi yote ambayo tunafanya, tunamfanyia Mungu? Hawa watu ambao walikuwa wamechoka ndio walikuwa wanauliza, tumepata faida gani? Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba lakini sasa wakaendelea kusema ya kwamba lakini sasa wenye kiburi wanabarikiwa. Hakika watenda mabaya wanastawi, pia hata wale wanaoshindana na Mungu ndio wanaosalimika. Hawa watu ambao walikuwa wamechoka wakaanza kusema ya kwamba hata vile tunaona ya kwamba watu wabaya ndio wanafanikiwa. Tunaona ya kwamba wenye kiburi ndio huwa wanafanikiwa, ndio mambo yao yameenda vizuri. Mtu akichoka huwa anaanza kujilinganisha na watu wengine ambao hawamtumikii Mungu. Mtu akichoka huwa anaanza kujilinganisha na watu wengine ambao hawajuani na Mungu. Hawa watu wakaanza kujilinganisha na kuangalia mambo ya waovu, wakaanza kusema ya kwamba vile tunaona hata wenye kiburi ndio mambo yao yanaenda vizuri. Na Bible inasema ya kwamba kulikuwa na grupu ingine ya watu ambao walikuwa wanaongea vizuri juu ya Mungu. Na hivyo ndivyo inakuaga. Mungu hakosagi mabaki. Hajawahi kosa mabaki. Hata siku ya leo ambayo watu wengi wanaongea mambo mengi mabaya juu ya Mungu, Mungu wetu hajakosa mabaki. Hata wakati huu watu wengi wamefarakana na imani au wametoka kwa imani, bado Mungu wetu hajakosa mabaki ambao wanaongea mazuri juu ya Mungu. Mungu wetu hajawahi kosa watu wa kumtumikia ambao wanamtumikia unconditionally. Hata saa hii kuna watu wanamtumikia unconditionally. Wewe ukishoka ujue ya kwamba dunia nzima Mungu anatumikiwa. Na kuna wakati Yesu alisema ya kwamba hawa watoto wakinyamaza, mawe yatanisifu, mawe yataniibia. Kwa hivyo ni lazima ujue hivyo. Hata sisi tukishoka, Mungu ako na mabaki. Na kwa hivyo verse 16 Biblia inasema ya kwamba ndipo wale waliomcha Mungu wakasemezana wao kwa wao. Kwa hivyo mtu huwa anajulikana ya kwamba amemcha Mungu. Number 1, anapoongea. Anaongea nini? Kuna jambo unaweza ongea tujue ya kwamba hauna kumcha Mungu. Ndwĩtigĩrĩte Ngai. Biblia inasema wale waliomcha Mungu walisemezana wao kwa wao. Na ninajua ya kwamba walikuwa wanasemezana mambo mazuri. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba naye Bwana akasikiliza na akasikia. Nirudie yale ambayo nilikuwa nimekuambia siku ingine. Mungu anakuaga interested sana na yale mambo ambayo watu wanaongea. Bible imesema ya kwamba waliomcha Mungu wakasemezana, naye Mungu akasikiliza, naye Bwana akasikiliza na akasikia. Ni vizuri unapoongea ujue ya kwamba Mungu anasikiliza na anasikia. Unapoongea kinyume na Mungu, unapoongea kinyume na watumishi wa Mungu, ujue ya kwamba Mungu anasikiliza na anasikia. Jambo lolote ambalo unaongea hata kinyume na madhabahu ya Mungu, ujue Mungu anasikiliza na anasikia. Bible inasema ya kwamba wakasemezana, naye Mungu akasikiliza na akasikia. Aliposikia vile wanaongea vizuri juu yake, juu ya matendo yake, juu ya wema wake, Biblia inasema kitabu cha kumbukumbu kikaandikwa mbele yake kuhusu wale ambao waliomcha Mungu na kuliheshimu jina lake. Akasema ya kwamba kitabu kiletwe kwa haraka. Hawa wanaongea hivyo waandikwe. Na Bible inasema ya kwamba ni kitabu cha kumbukumbu, ibuku rĩa kĩririkano. Ũguo he maũndũ ũngĩaria wandĩkwo ibuku rĩa kĩririkano, Ngai aigue ũrĩa ũraria wega igũrũ rĩake. Wandĩkwo igũrũ rĩa kĩririkano, Ngai aigue ũrĩa ũraria ndeto cia kũmũgocithia. Etie ibuku rĩa kĩririkano. Na kũrĩ andũ maririkanagwo tu nĩ maũndũ mega manaria ma Ngai, ma kũgathĩrĩria Ngai. Ũkarĩrĩria Ngai nginya andũ angĩ makerirĩria gũka kũrĩ we. No ũngĩambĩrĩria kwaria maũndũ ma kũmenithia Ngai, ũmenye no ũkwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ gũkokerwo ng'ania na ng'ania mamenire Ngai nĩ ũndũ wa ng'ania. Ng'ania na ng'ania meherire kwa Ngai nĩ ũndũ wa mĩario ya ng'ania. Wandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na mũthenya ũmwe nĩ ũkonana na mbara ya Ngai. Mũthenya ũmwe nĩ ũkonana na Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wanaria ma kũhũrithia Ngai na ma kwaga kũgocithia Ngai. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema kitabu kiletwe cha kumbukumbu. Hao ambao walikuwa wamemcha Mungu na kuliheshimu jina lake waandikwe. Na Bible inasema verse 17, nao watakuwa watu wangu, asema Bwana Mwenye nguvu zote. Kwa hivyo nimekuambia ya kwamba hata wakati huu watu wengi wamemuondokea Mungu, bado Mungu anasema niko na watu wangu. Hakuna wakati Mungu hajawahi kosa watu wake. Bible inasema ya kwamba nao watakuwa watu wangu. Kata kauli, licha ya vile ambavyo watu wengi wanaongea kinyume na Mungu, utakuwa mmoja wa watu wa Mungu. Utakuwa mmoja wa watu ambao Mungu anasema ya kwamba huyu ni mtu wangu, asema Bwana mwenye nguvu zote. Katika ile siku nitakapowafanya watu kuwa hazina yangu. Kwa hivyo kuna wakati Mungu anafikaga anawafanya watu hazina yake. Anasema ya kwamba fulani ni hazina yangu. Hazina nĩ kĩgĩna, nĩ kĩndũ kĩa bata. Ngai akauga ng'ania nĩ kĩgĩna gĩakwa, ng'ania nĩ kĩndũ gĩakwa kĩa mũthithũ. Eh? Nĩ tondũ wa ũrĩa aragia wega igũrũ rĩakwa, nĩ tondũ wa ũrĩa atarĩ atigana na niĩ, nĩ kĩndũ gĩakwa kĩa mũthithũ. Ta ũrĩa mũigaga indo cianyu cia mũthithũ, indo mũtangĩenda ihutithio, Ngai ena andũ arauga ng'ania nĩ kĩndũ gĩakwa kĩa mũthithũ. Na Bible inamalizia kusema mstari wa 18, inamalizia kusema ya kwamba katika siku ile nitakapowafanya watu kuwa hazina yangu, nitawahurumia kama vile kwa huruma mtu amhurumiavyo mwanawe anayemtumikia. Ya kwamba nitawahurumia kama vile mtu anahurumia mwanawe anayemtumikia. Kama wewe unaweza kumhurumia mwanao anayekutumikia, Mungu pia huwa anawahurumia watu wake ambao wanamtumikia. Licha ya vita nyingi, licha ya mambo mengi ambayo huwa wanapitia, Mungu huwa anawahurumia watu wake ambao wameamua hata liwe liwalo, nitaendelea kumtumikia Mungu. Hata liwe liwalo, sitaacha kumtumikia Mungu. Hao ndio watu ambao Mungu huwa anawahurumia. Na Bible inasema mstari wa 18, kwa mara nyingine tena utaona tofauti katikati ya wenye haki na waovu, kati ya wale wanaomtumikia Mungu na wale wasiomtumikia. Kuna wakati Mungu huwa anaweka tofauti ya waziwazi kati ya wale waovu na wale ambao ni wenye haki, kati ya wale ambao wanamtumikia kwa kweli na wale ambao hawamtumikii. Na kwa hivyo siku ya leo ningetaka nikwambie mtazamaji wangu na msikilizaji, ni vizuri kuwa mwangalifu. Unaongea nini na unaongea juu ya nani? God bless you. Ni mimi wako Overseer Elias Gitonga wa kanisa la Christian Foundation Fellowship. God bless you. God bless you.